Gari mchumba wake yule.
Yupi tena?
Ah, mchumba wake Kajala ana mchumba.
Mchumba mpenzi.
Mchumba kabisa.
Katoa mahari.
Kachumbuliwa chumba. Baru nini pete ya uchumba. Anayo Kajala mkononi.
Kumbuka na kupiga ujue.
Watu wengi hawajui kama Kajala kachumbiwa.
Ya lini? Ya lini?
Kimya kimya sasa hivi Kajala maisha yake anaishi low key.
Tuko Sabasaba, actually nimepita hapa kwenye eneo la NSSF, nimekutana na ndugu yangu tajiri wa misimu yote. Kumbuka kwema.
Kwema niambie.
Ndugu yangu kila sehemu.
Kwa nini? Asa mimi si barozi.
Yaani deals nyingi zinakuja kwako.
Mimi barozi wa NSSF, kwa hiyo lazima niwepo.
Oh yeah.
Na ukijua kwamba Sabasaba hii haya maadhimisho maonyesho 49 kitaifa sio jambo dogo, jambo kubwa, na ukizungumzia NSSF unazungumzia brand kubwa, kwa hiyo lazima niwepo.
Oh yeah. Oh yeah. Kumbuka nini ambacho huwa unakizingatia kwenye brand yako mpaka watu wengi, makampuni makubwa yanakuamini kwamba ututangazie bidhaa zetu au huduma zetu, yaani uwe mwakilishi wa hiki tunachokifanya. Nini ambacho uko tofauti?
Kwanza nidhamu ya kazi unachokifanya, kwa sababu wewe watu wako wengi sana mpaka amefikia hatua kukutafuta wewe, ina maana kuna kitu ambacho wameona wewe unaweza wakakupa product yao na ikaenda. So nidhamu, lakini cha pili kuweka userious kwenye kazi ambayo unaifanya.
Oh yeah.
Mimi ikifika muda ambao umenilipa hela, huwa naheshimu sana kile ambacho kinanipa thamani, kwa sababu mimi maisha yangu, familia yangu inaishi kupitia hiyo hela ambayo kazi ambayo unaifanya na hiyo hela ambayo unanilipa.
Ika.
Kwa hiyo lazima ni respect kwa 200% kwa kazi, kuwa on time, nidhamu, kufanya kitu, kujishusha, kuwa humble. Ndio maana unaona kila mtu ananipenda. Ukifanya kazi, fanya kazi ya mara kwanza, mara pili lazima utoke.
Oh yeah.
Huwezi kutoka.
Oh yeah. Sabasaba ulikuja tangu tarehe 1?
Ya niko tangu tarehe 1.
We, na NSSF.
Yes, hata jana nilikuwa na kampuni nyingine, juzi nilikuwa na kampuni nyingine ambazo zote zilikuwa kwa Sabasaba.
Hongera sana.
Na leo niko hapa kwa sababu ndio siku ya Sabasaba. Kwa hiyo nafasi yangu na NSSF wakasema kwamba leo ndio niwepo hapa.
Oh yeah. Hongera sana bana, kwa sababu ni vikubwa unafanya, ndio maana watu wanakuamini.
Amina, napokea.
Oh yeah. Niambie, ili kufanya uache kabisa mambo ya kichawa.
Kabisa. Yaani mimi katika vitu rafiki yangu siwezi kuvielewa. Narudia tena. Si umeona hata machawa sasa hivi wamekimbia uchawa. Kwa sababu uchawa ni aina tofauti na mke, kasoro kwenda kulala zamu tu kwa yule mwanaume. Siwezi kuwa chawa na never. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu msamaha.
Ulikuwa unajiambia mi chawa Harmonize na nini?
Hasa kipindi kile Harmonize alikuwa na upendo na mimi, na mimi nilikuwa nampenda kwa sababu alikuwa mtu ambaye yani mimi nilikuwa namuona Harmonize mdogo wangu kwa sababu anipate kiumri. Kwa hiyo nilikuwa namuona yani anapambana na aso. Lakini sasa hivi kumbe kabaki gurudumu tu.
Kwa nini? Sasa unajua saa nyingine watu wana tafsiri tofauti tofauti kuhusu uchawa. Tafsiri yako ya chawa wewe ni nini?
Mtu mmoja ambaye hajui maisha yake anatoka wapi aenda wapi.
Mbona wewe ulikuwa hujui maisha yako?
Why we chawa? Una mikono na miguu, una akili timamu, una ushawishi.
Tunamsemea mtu kwa mazuri na uchawa wenyewe unafanya.
Asio hivyo. Uchawa huo sio uchawa kumsemea mtu kwa mazuri. Bali ni pale kwenda kujinyenyekea, yani kunyenyekea kwa mwanadamu mwenzio. Mimi nataka unyenyekee kwa Mungu.
Oh yeah.
Unaona, anayepaswa kunyenyekewa ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema walikuwa chawa. Kwenda mimi kuambia wewe unapendeza, unaongea kazi nzuri, sio uchawa. Hilo moja wapo ya support na kusupport unachokifanya. Lakini ule uchawa unajifikia hatua na wewe pia unajiona hata Mungu alikukosea kwenye kukuumba.
Kwa nini?
Si tumeona watu wengine wanakuambia mimi natamani nimzalie bosi. Yaani ningekuwa na uwezo ningemzalia bosi mtoto wa kiume.
Haya.
Unamzaliaje mwanaume?
Ilifika point gani mpaka wewe ukasema sasa mimi uchawa basi, hapana siwezi?
Cha kwanza nilifikia hatua kwamba hawa ambao tulikuwa tunafanyia uchawa walikuwa hawathamini huo uchawa. Unajua vizuri eh? Nikupe mfano. Angalia mfano Diamond. Diamond anaweka kipaumbele watu wake. Akishajua mtu wangu ana kipaumbele. Ambao wasanii wengine ambao siku tukiwashabikia walikuwa hawawezi kuweka kipaumbele mtu. Sio kwa ajili ya kitu. Na ulia kila siku sema mwanadamu huwezi ukampa kila mtu akalizika kitu, lakini muoneshe tu thamani kwamba huyu mimi namthamini kama mtu wangu.
Unathamini.
Basi mwanadamu anataka kuthaminiwa tu.
Kwa nini ulishindwa kwenda kuwa chawa wa Diamond?
Hapana. Sasa kule kula kwa wengi, si ndio nachokwambia? Huwezi kwenda sehemu kujibana naye hapo hapo, mwisho wa siku ndio kulogana bure na maneno, maneno sio mazuri, yanaondoa baraka. Kwa hiyo nikamwacha maisha yake yaendelee.
Lakini wasingekuwa wengi ungeenda.
Of course, kwa mtu ambaye anaona thamani ya wewe unachokifanya. Unaona vizuri eh? Diamond hawezi kukupa hela hivi, lakini atakwambia kuna deal ile hapa. Kafanya, unaenda kutengeneza nini? Kutengeneza hela. Unaona vizuri eh?
Kwamba deals anakuletea.
Anakupa. Sasa wewe Diamond kama deal ya milioni 20, milioni 25. Hela zote zilizokuwa nazo mpaka nasikia kipanda panda cha uso. Lakini wewe akikupa milioni 25 sasa hivi kafanya deal, na mimi napendaga mtu anipe nini? Anipe kazi, sio anipe hela.
Sasa ikitokea sasa hivi anakutaka kwenye timu yake kama chawa, uwezi.
Hapana. Sasa hivi hapana. Niambia hela ninayo.
Kuna mtu alijitokeza akakwambia, kumbuka hiki unachokifanya sio sawa.
No, mimi mwenyewe tu nikaa, hamna mtu ambaye yuko sawa. Yaani mimi niliamua kubadilisha system ya maisha yangu. Hata unavyoniona mimi niko mtandaoni, lakini maisha yangu pia hayako nini mtandaoni. So kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi niliamua nikasema Nataka kuchange gear angani. Nikachange gear angani. Sikutaka hivyo vitu tena. Na kwenda mshukuru Mwenyezi Mungu katika list ya wapumbavu ulikuti natajwa.
Hamna baba, usiseme.
Mimi nakwambia
Kumbuka niambie, sasa hivi mtoto wako wa kiume, una mtoto wa kiume.
yes mkubwa.
Kitu gani ambacho unahofia kwa mtoto wako wa kiume?
Cha kwanza kabisa dunia imebadilika sana. Sasa hivi mtoto wa kiume anachungwa kuliko mtoto wa kike. Lakini mimi kitu ambacho nahofia, yaani nahofia sana sana sana. Mwanangu akaenda unajua sisi wenye majina watesi wetu wanasubiri wakuharibie mtoto kupitia wewe jina lako. Unaona vizuri? Na mimi ndio kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, hata watoto wangu kwenye mitandao niliwakataa kuwaweka. Kwa sababu wewe unaweza ukawa unaniacha mimi kupitia watoto wangu. Kwa hiyo nikaona kitu si beta kwangu. Kwa binafsi niseme tu kwamba nilichojifunza na kitu ambacho nakihofia ni kuishi mwanangu maisha ambayo mimi sijampa misingi. Namuomba sana Mungu misingi yangu niliyoiweka wanangu waishi hivyo hivyo.
Na ukiwa unaongea naye kitu gani unamwambia hasa?
Dunia. Dunia. Naambia mwanangu rizika unachokipata kwa babako. Yaani kila kitu kione cha kawaida kwenye maisha. Isitokee kitu mtu au mtoto akwambia kufanya kitu fulani utapata kitu fulani. Babako anaweza kununulia iPhone, babako anaweza kununulia shopping, babako popote.
Kupeleka hotel
Mwanangu nimetoka naye juzi Dubai, yaani nampa exposure. Ona hiki babako unachofanya.
ili asidanganyike.
Usidanganyike kwa sababu maisha sasa hivi mtoto wa kiume unatakiwa umchunge kuliko mtoto wa kike.
Wewe ulipata nafasi ya kuambiwa kipindi unakuwa, labda wazazi wako?
Of course, of course. Mimi sijapatia kulelewa sana na baba. Mamangu ndiye alikuwa ameplay part zote mbili, baba mama. Mimi namuita baba mama. Unaona vizuri eh? Lakini mimi ni mtu pekee ambaye nakwambia ukweli, maisha nayajua. Kuna vitu nimevipitia kwenye maisha kwa sababu mamangu aliondoka na kinacha bado napambana mdogo.
Alifariki?
Yes.
Pole sana.
Lakini haikufanya sababu mimi nitoke kwenye misingi yangu. Na kuna wakati unapitia magumu, unaweza kusema kwamba labda ngoja nifanye kitu cha kiukiuka maadili ambayo nimefundishwa. Lakini ukienda mbele kujua unasema ile adhina ya mama iliyoko kwenye moyo wako kwamba maneno yanajirudia kwenye sikio. Unaacha. Asikwambie mtu maneno ya wazee wetu kwa upande wangu mimi yanaishi kwenye maisha yangu siku zote.
Oh, yeah. Kuna makosa ambayo uliyafanya utamani ajirudie kwa kijana wako?
Kabisa mengi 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 mengi.
Kama nini?
Nimefanya makosa mengi sana. Mengi mengi mengi.
Kwenye ukuaji au hata ukiwa mtu mzima.
Mengi mengi sana katika ukuaji, katika tu hali ya kawaida. Yaani mambo yamekuwa mengi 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 kuliko unavyofikiria. Na naweza kusema kwamba pia siwezi kujilaumu, labda huenda kwa muda ule ndio nilipaswa niwe hivyo, lakini kwa sasa hivi sikupaswa tena kuwa hivyo.
Ili mwanao apone lazima wewe.
Ili mwanangu, yes exactly. Kwa hiyo mengi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenifanya leo nimekuwa strong na nimekuwa ukumbuka.
Oh, yeah. Na najivunia wewe kwa sababu naona uko busy na shughuli zako. Mara kadhaa nakuona unafanya kazi na watu wanazidi kukuamini. Keep that up kwa sababu ndio kitu ambacho kinakupa heshima zaidi na zaidi.
Yes.
Rafiki yako Kajala anunuliwa gari.
Roho yangu.
Roho yako.
Roho yangu Kajala Masanja, mtoto ambaye anaendesha gari nyeupe sasa hivi, mtoto ambaye anaishi vizuri. Kajala mtu wewe. Kajala mtu.
Gari limetoka wapi?
Gari mchumba wake yule.
Yupi tena?
Mchumba wake Kajala ana mchumba.
Mchumba mpenzi.
Mchumba kabisa.
Katoa mahari.
Kachumbuliwa chumba, baru nini pete au chumba. Anayo Kajala mkononi.
Kumbuka nakupiga ujue.
Watu wengi hawajui kama Kajala kachumbiwa.
Ya lini? Ya lini?
Kimya kimya sasa hivi Kajala maisha yake anaishi low key, hataki maisha ya PA. Kayachoka maisha ya PA.
Ana muda gani tangu awe mchumba?
Muda almost kama mwaka hivi.
Wewe umejuaje?
Sasa mimi Kajala anificha kitu.
Subiri. Kumbuka mwaka ile kwenye birthday ya Amara.
Ile kiki
Ile, yani hiyo issue ya uchumba ilikuwepo tangu kwenye ile birthday.
ipo pale ndio, na mchumba wake alifoka sana pale. Mpaka tumetumia nguvu kumuelewesha kama ile kiki.
Ilikuwa ni kiki
Ya, sasa kumbe nini? Sema Makonde kwa anataka kurudi mjini.
na mkamkataa.
Kwambia hapana. Sisi sasa hivi sisi hatubebi vifusi. Rudi huku. Mimi nakwambia ukweli.
Au siseme hivyo. So sasa hivi harusi lini?
Tulia, coming soon, coming soon. Harusi jambo kubwa.
Oh yeah?
Kwanza anakuja tu kupa kodi, nyumba ya Kajala inakuja kuzinduliwa. Nyamaza.
Inakaa iko wapi?
Nyamaza, nyamaza.
Gorofa?
Nimekuambia full swimming mbili, chini na juu.
Swimming pool mbili.
Ala.
Kumbuka ujue unanipanga.
Shika maneno yangu. Na utaniambia kumbuka alifanya iweke hii interview. Kajala anajengewa na bwana yake hatari.
Hapo uliniambiaga Hamisa ana mimba na mpaka leo hajaionyesha.
Sasa si iliharibika.
Kumbuka wewe unanipanga sana.
Iliharibika.
Iliharibika. Akukutafuta akamwambia wewe na wewe unatoa siri za.
Sasa mimi mjomba wake ananiambia nini?
Kwa hiyo Kajala unayoniambia ni kweli.
Mimi mama yake ananiambia nini Hamisa?
Kwa hiyo Kajala unayoniambia
Kajala nakupa kabisa. Kajala ajengewa nyumba hatari zaidi ya bilioni 1.
ya wapi?
Sikwambii wapi?
Mbweni.
Sikwambii.
Goba.
Hapana, goba bwana nini bwana kiwanja milioni 15.
Kigamboni. Sasa unaniambia tu eneo afu
Wewe tulia tu.
Tulia tu.
Umewahi enda site?
Nimeenda site na naijua nyumba ya Kajala.
Mastaa ambao wao unawaaminia na nyumba kali ni nani na nani?
Jackie Wolper, Irene Paul, Kajala,
Na hiyo ambayo hajaitambulisha.
Nana Dollz, nyumba nzuri ile Nana Dollz anayo.
Unataja wanawake tu, kwani wanaume hawana nyumba?
So vitu vyangu, so afagilie.
Okay. Wasanii wa kiume uangalie nyumba zao au wengi wamepewa
Wengi hawana hivyo, labda Baba Levo nimeiona nyumba nzuri. Unaona haijaisha, lakini nzuri, almost nzuri.
haijakamilika
Yaani hapana.
Mwijaku pia na gorofa.
Ile ni jengo lipo kama vile mabweni ya baobao.
Basi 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 inatosha. Mwingine mwenye nyumba nzuri.
Mwenye nyumba nzuri mwingine.
Yako mbona uhitaji wakati nasikia una nyumba noma? Wewe unanichanganya.
Mimi sipenda kusemaga neema zangu.
Ah, sema bana.
Sawa, mimi mwenyewe weka kwa mimi na nyumba.
Ehe. Ah, we, mimi na taarifa zako. Taarifa zako? Ah, kaka ninazo.
Wamekwambiaje?
Nimeambiwa una nyumba noma sana. Na hela ipo. Kilichobaki na benki kupata interview naanza niokoteshe.
Dada yangu umetisha sana.
Nimeambiwa noma sana.
Neema ya Mungu haisemwi.
Oh yeah.
Unamshukuru tu Mungu, alhamdulillah. Neema hazisemwi, neema hazitangazwi.
Lakini mimi nafurahia namna unavyofanya kazi zako.
Yes, na fly.
Kwa sababu yani hata ukituonyesha nyumba tu, kazi zinaonekana.
Nafanya kazi na najituma. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na bado makampuni, mataasisi yananiamini.
Oh yeah.
Nashukuru kwa hilo sana.
Oh yeah. So wewe utaenda kama nani kwenye harusi ya Kajala?
Namshukuru. Ha? Jamani, mimi si shemeji.
Shemeji kwa yule
Mimi Kajala si kazini yangu. Mtoto wa shangazi na mjomba.
kabisa kabisa.
Mimi si babake wa kufikia Paula. Kutoka Prefunkis ndo mimi. Si kazini yangu mamake. Kwa kuna habari gani?
Umenichanganya, huo undugu ukoje?
Kazini yangu Kajala. Mtoto wa shangazi na mjomba. Kwani wewe si Kajala Masanja? Na mimi sikumbuka, uone hizi case zinavyoanza.
Kumbuka, kwa hiyo herufi za mwanzo ndo undugu.
Mimi Kajala kazini yangu ndio maana tunaitana baby. Baby, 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 baby.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye mtoto wa shangazi, mimi mtoto wa mjomba.
Oh yeah. Kitu kikubwa ambacho ungependa kuambia mashabiki zako?
So wakae mkawakula na kuja kitu changu kikubwa sana. Nakuja si niwaambie.
Waambie, waambie, waambie.
Soon nakuja na product yangu mpya kabisa ya ngozi na special itakuwa kwa ajili ya kina baba na kina mama.
Ya ngozi au ya
Kwa hiyo wakae mkao wa kula, kila kitu kiko vizuri.
wanasema nyinyi mastaa mmezidi kuja na product za ngozi.
Zina hela.
Umekuwa mkweli sana.
Zina hela. Sasa hivi ukitaka utajiri wa kwanza, sasa hivi ukiwa unauza vitu vya products za ngozi, unapata hela.
Kwa mnatafuta hela ili.
Ina hela.
Oh yeah. So unakuja nayo na duka kabisa au Sinza hiyo?
Kila kitu tayari, duka tayari. Yaani after kama 3 week wataona nazindua.
Oh yeah. Oh yeah. Kumbuka mimi nikushukuru sana.
Nakupenda sana dadangu, nafanya kazi nzuri, all the best na kuona mbali.
Thank you so much.
Shemeji yangu anakuenjoy.